Nyamkuona hayo? Nyamkuona? Muwe mnasema. Kwani nyie hamkuona? Ubingwa tutachukua tu. Habari ya kubebwa hatujui, lakini na nyie mmeona udhaifu mkubwa hapo. Ubingwa Yanga watachukua tu.
Kwani refa ana shida gani?
Eh?
Refa ana shida gani?
Shida yake hukuona wewe? Wachezaji wanalala chini hawapewi kadi. Dakika 7 wanaongeza, wanalala tena dakika 20. Huoni ni kosa hilo? Kwa anayeongoza mpira si refa huyo huyo. Hey, mambo mengine muwe mnasema na nyie, sio mnakaa tu hapo.
Kwa hiyo mlianza kuangusha, mlianza kupiga goli moja moja, leo goli moja limeshindikana.
Haliyashindikana. Kilichotokea na nyie wenyewe mmeona. Mmeona kilichotokea. Kwa Azam kachukua kombe.
Halijapatikana goli moja.
Kachukua kombe.
Goli moja
Hawezi hata goli moja sawa amepata, lakini haimsaidii Azam. Haimsaidii. Sisi tunawaambia haimsaidii. Walishaogopa. Mtiti wa Yanga mara nyingi ni mkali, walishaona huyu anakuja kuchukua bingwa.
Yanga wanasema Yanga ilianza kushuka tangu mechi tatu.
Hajashuka, anayeongoza ligi nani? Anayeshuka anaongoza ligi. Anayeshuka anaongoza ligi.
Mlianza kushinda goli moja moja.
Moja moja sikishaingia imeingia, si pointi 3 hiyo. Ndio maana tunaongoza ligi. Imeingia hata kama imeingia kidogo imeingia.
Leo
Pointi 3.
Hauamini kama Azam FC waliwazidi?
Walituzi wapi? Wapi? Tumecheza pungufu dakika ya 4, lakini wao ndio wamelala kuzita za Yanga. Sisi tuko mapungufu. Tuko mapungufu lakini waliolala ni wakina nani? Nyewe wenyewe mashahidi.
Mtani amefurahi leo. Mtani.
Kwa sababu achukue bingwa na anaona kasi yetu.
Anasema zibaki pointi mbili.
Lakini haimsaidii. Mbili yao ataitoa wapi? Hizo mbili ataitoa wapi?
Mbili anaziweza kabisa hizo.
Hata ubingwa unachukua tukiwa na pointi 1 mjomba. Hazimsaidii hata magoli. We ni timu ile. Ni timu ile. Uliona Kigoma jana? Kigoma.
Haiwezekani. Haiwezekani, refa kazingua, kadi nyekundu gani ile? Mtu anakaa hivi, umuone kadi ya njano, kanini mpaka kadi nyekundu? Unatoa mchezoni watu mchezaji ndio shabiki wanatoa mchezoni.
Kosa alilolifanya linaonekana kwamba alikuwa beki wa mwisho na alistahili kupewa kadi.
Sasa tumefungwa. Anataka onyo kanza kadi nyekundu tu. Kwa mna kana kibaya kozio kanza kodi. Angeoji angeone angesaidiwa kanza. Amuone na kwa kadi nyekundu, hajamuone chochote namba kadi nyekundu gani ile?
Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimekuumiza.
Mimi sasa nimetoka mbali kutoka Mlandizi ni marefu sana. Nafikaje kwetu sasa?
Pengine ufikirie katika eneo la kiuchezaji ndio limewafelisha siku ya leo.
Hapana, ni beki mmoja tu katola kadi nyekundu tu ndo katuangusha kila kitu.
Ikiwa na maana ingekuwepo msingepotea.
Ndio kifunga na mechi na moja.
Kuelekea katika ubingwa sasa.
Mimi sipotezi chochote, ni mechi tu kuanguka sikuteleza. Nimeanguka bado naendelea tena, bado hajaisha mpaka yaishe.
Tayari mmeshaanza
Hayaishi, hayaishi mpaka yaishe. Mimi mechi nimefungwa leo.
kuzipoteza points mwananchi.
Usikia? Nimefungwa na Azamu, sijafungwa na mwingine yoyote. Azamu anaingia kwenye mfumo tu. Kadi mara ya kwanza tu. Hajachukua kombe.
Ile gap linaonekana limepungua kutoka 5 mpaka pointi 2 sasa.
Usikia? Mimi sifungwi chochote. Nimefungwa na Azamu, sawa. Naondoka nyumbani naenda kujipanga upya. Narudi tena kwa mara nyingine. Hiyo popote tu. Huwezi kanifunga goli moja na muandalia kipigo cha mbwa mwizi, ajiandae tu.
Ajiandae Azam FC.
Ajiandae, aje na wachawi wake waliofanya. Unaona uwanjani pale? Hajafanya goli nimeona. Leo mkuona. Wamewanjiwa kila kitu wamefanya.
Pengine
Mimi mechi nimeumia sana. Amini kwamba mechi imeshaisha, tuendelee mengine. Amini Azamu ajipange, sio kwa Yanga hii. Yeye mimi kanifunga. Sawa, mimi nashukuru kanifunga Azam FC.
Hajachukua kombe.
Hajachukua kombe. Bado ligi bado mechi kabisa je.
Lakini inaonekana amewavuta shati kuwapunguza kasi ambayo mlikuwa nayo.
Bado sana siona mimi.
Na mlikaa bila kufungwa goli hata moja, hatimaye leo mmefungwa na Azam.
Azam kwangu ni mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo na pampasi tu. Mtoto mdogo yule anasumbua na nini? Mtoto mdogo asumbui chochote. Azam kaniotea tu. Bahati mbaya nimefungwa, matokeo nichokwambia dakika 10.
Wachezaji wana dakika 10.
Hawajitetei. Azam kumfunga Yanga, hata hamna shabiki wa Yanga ambaye analalamika, kwa sababu hii ni derby, ni timu kubwa, tumekutana, wao wameamua, wametufunga, basi na tumeridhika, tumechukua matokeo hayo, tumeridhika, tumefurahi.
Umelizia wakati umepoteza mchezo.
Nimepoteza ile phone kwa mwenzangu aliyenifunga, anateta nafasi ya pili, mimi ni bingwa ya namba 2, imeisha.
Alama tatu mmedondosha leo.
Tumedondosha kwa mkubwa mwenzetu, haina shida.
Baki mbili.
Yes, haina shida.
Mbili, mtani anasema kwamba mbili mbona safi tu.
Mtani yupi?
Hizo pointi mbili.
Haina,
Kwa mtani hizo hazimpi pressure hizo.
sisi Yanga tunajua ambaye anaweza kutufunga kwenye hii nchi ni mkubwa mwenzetu ambaye ni Azam, basi sio Simba wala timu nyingine.
Jana mlikuwa mnamcheka mwenzenu goli la dakika za mwisho, leo nyinyi imeshindikana hata dakika za mwisho.
Yule ni zofu hali siku zote, asiwezi kumcheka kwanza. Sisi kwanza hamna shabiki wa Yanga ambaye anafuatilia mechi za Simba, hatuwafuatilii. Wao ndio wanafuatilia kwanza, kwa sababu sisi ni mabingwa nchi, ni timu kubwa.
Vipi refa?
Refa amecheza mchezo mzuri, hatumlaumu refa, hamna shabiki wa Yanga hata mmoja anamlaumu refa wala mchezaji. Tumefungwa kihalali, aliyetufunga ni kubwa mwenzetu. This is derby, hii ni derby. Derby zote, kwenye derby siku zote sisi mashabiki wa Yanga tuna akili. Hatulaumu refa, hatulaumu waamuzi, hatulaumu mtu yoyote. Tumefungwa kihalali. Sisi sio kama wale ndugu zetu wadogo.
Mlidondosha moja moja, sasa hivi hali imekuwa mbaya, hata moja yenyewe mlipati.
Tumekosa goli moja leo kwa sababu tuliyekutana naye ni mtu anayejua mpira. Ameamua mechi ashinde, basi ameshinda kihalali. Hatumlaumu. Asante.
Zaidi viungo, pengine umekiona kipi kwenye hichi?
Ndio maana nakwambia kwenye uzalishaji wa mashambulizi, yani ujenzi wa mashambulizi wa Yanga sasa ilikuwa asilimia kubwa wameimarika nyuma. Eneo la ushambuliaji likawa limeenda kuharibika kimipango. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza total football kuhakikisha kwamba wanakuja kukaba na kuondoka kwenda wote kwenda kuwataki Azam FC. Lakini mimi naamini katika hayo inategemeana sasa utimamu wa wachezaji wa Azam ulikuwaje, na kwa sababu wametoka kufungwa kwenye mechi ya Ngao Jamii goli 4. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sana heshima mbele ya mabingwa wao watetezi. Kwa yote kwa yote mimi naamini Yanga sehemu ya kwanza ambayo ilikwenda kuferisha kupata matokeo maeneo kwenye mechi ya leo ilikuwa ni red card ambayo ilimtoa kabisa Gamondi kwenye mipango yake.
Okay. Gamondi jana alisema kwamba kucheza mchezo wake wa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex yeye aridhiki nao kabisa. Pengine hichi ndicho kitu ambacho alikiona before ya matokeo ya leo.
Alafu kitu kingine ni maandalizi, kwa sababu unapojaribu kuandaa mechi yako ukiwa unaenda kucheza mechi inatakiwa uiandae mapema. Ndani ya wiki huo unajua kwamba unakwenda kucheza wapi, kwa sababu hii mechi tulikuwa tunaifahamu inaenda kucheza Benjamin Mkapa, lakini ghafla imekwenda kubadilika kwamba inacheza Chamazi kwa sababu kesho national team inacheza. Kwa hiyo na uwanja wetu tunaenda kufanya marekebisho, hauwezi ukapokea mechi kama hii ya dabi ya Mzizima icheze, alafu kesho pia tunahitaji mechi hiyo ngumu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa ipo kwenye matengenezo, kwa hiyo isingeweza kuhimili ndani ya dakika 180. Kwa hiyo yote kwa yote hiki kilichotokea, na haki ya kuongea kitu kama hicho Gamondi, kwa sababu yeye ndo mpanga mipango ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini ana point ya msingi sana, ana hoja ya msingi katika hilo yeye kama kocha, lakini sio kigezo sana cha kuweza kuja kukosa matokeo. Mimi naamini kitu ambacho kimeweza kumnyima matokeo ni mipango ambayo red card ya mapema kabisa ya Ibrahim Bacca ndio ilimtoa katika njia. Yote kwa yote, mimi kama shabiki wa Simba na pia kama mdau wa mpira nasema baadhi ya mashabiki wa Yanga wasiwe wana maneno maneno ya kuwatoa baadhi ya wachezaji wao. Hiki kilichotokea ni mpira, na mimi hiki kilichotokea tarehe 19 pia nililala mapema. Kwa hiyo mimi naamini wana timu nzuri, wanaweza kufocus kwa hizo pointi mbili, pia zinaweza zikawapa matokeo chanya sana.
Okay, bwana, shukrani.
Asante sana brother.